Naitwa Fred Roberts, ni mchumi kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma na present fursa za Halmashauri ya Jiji la Dodoma katika mikoa sita ya Tanzania, nikianza na Dar es Salaam, Arusha, Geita, Mwanza, Mbeya na Iringa. Katika hizi fursa tunazungumza vitu vilivyofanyika na vitu ambavyo vipo kwa ajili ya private sector au watu binafsi wanaweza kuvifanya kwa ajili ya kuendeleza kufanya mji wetu wa Dodoma kuwa mji mzuri kwa ajili ya mazingira yote, kwa ajili ya wafanyabiashara, wafanyakazi na wanafunzi, na kwa ajili ya kufanya private sector kuendelea kuchip in katika miradi yetu hiyo. Halmashauri ya Jiji la Dodoma ina miradi ambayo imeifanya mikubwa kwa ajili ya entertainment, kwa ajili pia ya vituo vya mabasi na nini. Tukianza na eneo letu la Chinangali Park, ni eneo la michezo mbalimbali, kwa mfano table tennis, basketball, michezo ya watoto, live band na nini. Eneo la Chinangali Park linapangishwa kwa mnada Jumamosi hii. Yote ambayo yuko interested anaweza kafika Halmashauri ya Jiji la Dodoma pale kwa ajili ya kupata contact. Eneo lile pia ni zuri kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya michezo na nini, lipo karibu na airport ya Dodoma, katikati kabisa ya mji pale, ni kilomita haifiki hata kilomita 1 haifiki kutoka mjini katikati. Eneo hili pia tuna maeneo pia kwa ajili ya hotel site kama Njedengwa, ambayo pia ni maeneo yako mjini 0 km from the town, ambayo yana maji, umeme na barabara. Maeneo haya ni kwa ajili pia ya private sector, wanaweza kaja akajenga. Maeneo ya club pia tunayo. Kuna maeneo kwa mfano Yumbu New Town Center karibia na gate la UDOM, kwa maeneo yametengwa kwa ajili ya kujenga clubs na nini. Kuna eneo pia mjini katikati, maeneo ya NK, ambayo maeneo haya ni kwa ajili ya uwekezaji wa mtu binafsi, anaweza akaja akawekeza, akaangalia anataka kufanya nini, akafika halmashauri. Pia halmashauri pia na maeneo ya viwanda ambayo imetenga kwa ajili ya viwanda, eneo la Nala Industrial Park ambayo ni maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya viwanda. Maeneo hayo ni kwa ajili ya viwanda tofauti tofauti, kwa mfano viwanda vya dawa, viwanda vya chakula, viwanda vya kufua umeme, viwanda vya chuma na viwanda kwa ajili ya matengenezo ya magari kama garage na nini. Kwa hiyo pia Halmashauri ya Jiji la Dodoma inawakaribisha pia ambao wako interested kwa ajili ya maeneo ya viwanda yalipo na linapatikana. Pia Halmashauri ya Jiji la Dodoma inamiliki jengo katika mji wa serikali ambalo jengo hili linajengwa saizi lipo kwenye hatua ya ghorofa ya 3, ambalo pia tunakaribisha private sector kwa ajili ya kuja kwa ajili ya kuangalia modo ya uendeshaji na kuangalia pia wanaweza wakachip in vipi kukamilisha mradi huu ambao una wings 4 mpaka saizi halmashauri imefanya wings 1. Pia Halmashauri ya Jiji la Dodoma inamiliki maeneo kwa ajili ya recreation ambayo ni michezo mbalimbali ya maeneo ya zoo, animal zoos, maeneo pia ya table tennis. Kwa hiyo wote ambao wako interested kwa ajili ya maeneo hayo wanaweza kufika pia Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa ajili ya kuona. Pia kuna maeneo pia kwa vijana ambao wanapenda michezo. Tuna playground nyingi sana, tuna invest pia private sector kuja kuangalia jinsi gani ya kuziendeleza zile private ground kwa ajili ya kuingia mkataba na jiji kwa ajili ya kuvifanya kuendelea. Pia Halmashauri ya Jiji la Dodoma inamiliki maeneo ya Nala Park ambayo ni maegesho ya magari. Maeneo ya maegesho ya magari ni inapatikana njia ya kwenda Singida, ni Nala Park. Eneo lile limekamilika, mradi umekamilika, lakini tunawakaribisha pia private sector kwa ajili ya kujenga maduka kwa ajili ya spare na nini. Halmashauri pia ya Jiji la Dodoma imekamilisha mradi wake wa soko la Job Ndugai. Soko hili linapatikana maeneo ya Nane Nane ilipo stendi mpya ya mabasi. Soko hili ni kubwa na lina maeneo mbalimbali kwa ajili ya matumizi tofauti. Kwa ambao wako interested wanaweza kafika pia wakasema na ofisi ya mkurugenzi kwa ajili ya kupata. Pia kuna maeneo yanayopatikana kwa stendi ina VIP lounge ambayo mpaka saizi haijapata mwekezaji, kwa maana kwamba ipo wazi na mtu yote anaweza kaja akaiendesha. Ile stand, ile VIP lounge ipo na ni kubwa na ni kisasa sana, ambayo inamhitaji mtu private sector yote ambayo yuko interested kwa ajili ya kuja kuipokea na kuiendesha. Ipo ikamilika, ina kila kitu na facility zake zote, ina viti, ina meza, ina mjiko, ina kila kitu. Ni private sector ambayo yuko kuja kuingia mkataba na jiji kwa ajili ya kuiendesha. Pia Halmashauri ya Jiji la Dodoma ni moja katika halmashauri pekee Tanzania inayomiliki hotel sites. Hoteli pale karibia na mji wa serikali, Halmashauri ya Jiji la Dodoma imejenga hoteli na pia imejenga hoteli karibia mjini katikati kabisa, karibia na CCM makao makuu, inaitwa Dodoma City Hotel. Ipo na ghorofa 11. Private sector imejengwa pale, private sector wamesha chip in kwa ajili ya uendeshaji, bado ndio kwenye process, iko kwenye final decisions za kuimalizia finishing. Kwa hiyo private sector pia wanaweza wakaja kaona ni kwa ina sehemu za swimming pool, ina sehemu za club, ina sehemu za restaurants, ina maeneo mengi. Kwa hiyo Halmashauri ya Jiji la Dodoma pia inashauri pia private sector waje waone wanaweza kufanya nini na kutumia maeneo hayo. Pia Halmashauri ya Jiji la Dodoma inamiliki eneo potential sana liko mjini linaitwa Mambo Poa. Hili eneo ni maarufu sana kwa sanaa, vijana wanafanya sana sanaa, wanacheza na nini, kuna michezo ya ngoma, tamaduni na nini. Tunahamasisha pia private sector kuja kuona eneo lile kwa ajili ya kuwekeza kwa ajili ya Kwa ajili ya kujenga majengo ya kisasa saizi kuendana na wakati, kutokana na muda saizi umepita, majengo hayo yalikuwa ni ya kizamani. Pia tunamiliki maeneo kama NK, nadhani NK Club watu wengi wanaifahamu, iko Dodoma mjini katikati. Eneo lile lilikuwa linatumika kama klabu zamani, saizi haliwezi kutumika tena kwa sababu limepitwa na wakati. Kwa hiyo tunakaribisha pia private sector waje wajenge maeneo hayo kwa ajili hiyo. Pia tuna mashamba kwa ajili ya zabibu, zabibu inalimwa mara mbili Dodoma, kuna maeneo yamepimwa kwa ajili ya mashamba. Kwa hiyo private sector pia anaweza akaja akafanya kwenye mashamba hayo kwa ajili ya kufanya Dodoma yetu iwe nzuri na kuona Dodoma inakuwa kwa kisasa. Yote tumemalizia, tuko Dar es Salaam kuanzia leo, wiki ijayo kuanzia tarehe 21 tutakuwa tuko Arusha mpaka tarehe 23. Tukitoka Arusha tunaenda Mwanza, tutakuwa Mwanza kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 25. Tutoka Mwanza tunaenda Geita, tukitoka Geita tunaenda Mbeya, tutoka Mbeya tunakuja Mafinga. Lakini sisi kama timu ya marketing kazi yetu ni kuzipromote fursa na kufanya private sector waje. Lakini ofisi ya mkurugenzi ipo na contact pia tunapatikana. Pia unaweza kutafuta sisi timu ya marketing kwa kutumia namba 0714 23 52 75. Hii ni namba ya timu ya marketing team ambayo inazunguka kwa ajili ya kunadi fursa, lakini pia unaweza kufika ofisi ya mkurugenzi wa jiji kwa ajili ya kupata maelezo zaidi na kuwasiliana na sisi kwa ajili ya msaada.